Jamii bado inahitaji elimu ya masuala ya usawa wa kijinsia na ushiriki wa wanawake na wasichana ili kufikia ajenda ya maendeleo endelevu. Mradi wa miaka 7 wa uwezeshaji kupitia ujuzi ESP unaotekelezwa na vyuo vya taasisi za Canada kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya Tanzania kupitia Idara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa ufadhili wa serikali ya Canada. Dr. Alice Mumbi ambaye ni mshauri wa masuala ya kijinsia amesema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuzijengea uwezo asasi za kijamii, vyuo vya maendeleo ya jamii na Wizara ya Elimu ili ziweze kutoa semina na mafunzo kwa jamii husika.
Cha kwanza ni kuona ya kwamba kuna ufahamu ama uelewa zaidi wa mambo ya usawa wa kijinsia, umuhimu wa usawa wa kijinsia na haki za binadamu. Cha pili ni kuelewesha jamii kuhusu umuhimu wa mtoto wa kike pia kupata nafasi sawa ama nafasi za masomo, kushiriki kiuchumi, na pia kupata haki za binadamu kwa malengo yote, ama kuhusu kujihusisha pia na hali za kiuchumi. Tunalenga pia kufanya kazi kuhakikisha kwamba vyuo vya maendeleo vimewezeshwa kuweza kutoa fani tofauti tofauti na kuwezesha watoto wa kike pia kupata kipato chao kupitia ujuzi, kushiriki kwenye masuala ya ujasiriamali na pia kuweza kupata ajira ama kuweza kujiajiri. Watapata pia mtaji wa kuweza kuendeleza yale masomo ama ule ujuzi wameupata kutoka kwa asasi za kijamii na pia kutoka vyuo vya maendeleo ya wananchi ambayo ni FDC. Kutakuwa na kozi ama fani za muda mfupi kuanzia miezi 3 hadi mwaka mmoja pale kwa vyuo vya maendeleo ya wananchi. Na pia kutakuwa na kozi ambazo ama program za muda mfupi, wiki moja, wiki mbili, ambazo zitaendelezwa na asasi za kijamii kwenye jamii zetu mbalimbali. Huu mradi unafanya kazi na unatekelezwa na vyuo vya maendeleo ya jamii.
Gloria Mlifoeli ni mkufunzi mwandamizi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Amesema kuwa mwanamke anapopata nafasi ya elimu, jamii itakuwa salama.
Tukaanza kuchukua wanafunzi ambao maalum walioacha masomo. Kwa hiyo katika hivi vyuo 54 kila mwaka wanafunzi mwanzoni tulianza na vyuo 41. Vyuo hivyo vikafanya vizuri, na kuanzia mwaka huu 2022 vyuo vyote 54 vikaelekezwa, vikapewa maelekezo na Katibu Mkuu kuchukua wanafunzi hao. Na hasa kutokana na changamoto ya jamii zetu na mila zilizokuwepo ya kuona kwamba mtoto wa kike anapewa kipao, yani hapewi kipaumbele kama mtoto wa kiume kwenye swala zima la elimu. Lakini pia baada ya kuona kwamba idadi siku za nyuma kidogo, idadi ya wanafunzi wanaoacha masomo kutokana na sababu mbalimbali, wanafunzi wa kike ni kubwa kuliko idadi ya wanafunzi wa kiume ambao wanaacha masomo. Kwa hiyo tunapoona huyu mtoto wa kike anaacha masomo, haendelei, na mtoto wa kike ndio hasa katika jamii anatarajiwa kutengeneza jamii ambayo ina maendeleo. Tukiangalia mchango wa mama katika familia, kwenye kulea familia ni mkubwa sana. Mchango wa mama kwenye kuwezesha watoto kupata elimu ni mkubwa. Mchango wa mama kwenye kuwezesha watoto kuwa na afya bora, ambapo afya bora inamwezesha mwanafunzi kuweza kujimudu kimaisha hata kitaaluma. Mchango wa mama ni mkubwa sana. Tukiangalia pia mchango wa mama katika malezi na makuzi ya mtoto ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunapoacha huyu mtoto wa kike asipate elimu, akaenda kuolewa, na badala yake anaolewa akiwa hana elimu, hana uelewa wa kutosha, kwa vyovyote vile hata kizazi kitakacholelewa, kitakachokuwa, kitakuwa ni kizazi ambacho hakina maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu kumwelimisha mtoto wa kike ili aweze kwanza kujimudu.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamekiri kuwepo kwa ukatili wa kijinsia kwa wanawake na mimba za utotoni.
Ukandamizaji bado tuzungumzie katika upande wa kiuchumi, yaani ukatili kuhusiana na upande wa kiuchumi, bado uzalishaji wanazalisha sawa kati ya baba na mama, lakini mwisho wa siku Swala la maamuzi nani atumie nini bado linaegemea upande, mzani unaegemea upande wa wanaume. Kwa hiyo unakuta hata katika masuala ya kiuchumi huo nao ni ukandamizaji. Lakini vile vile kuna wazazi ambao hawawajibiki. Bado tunaona watoto ambao kwa lugha ambayo sio sahihi tunasema watoto wa mtaani. Kwa hiyo kama mzazi au mlezi hajatimiza majukumu yake, unaona bado huo nao ni ukandamizaji wa aina fulani. Kwa hiyo bado nalo ni changamoto.
Bado tuna changamoto kubwa sana ya mimba za utotoni kwa watoto wa kike. Kwa maana watoto wengi wa kike wale wanaoanza shule, wanaomaliza ni wachache. Yaani wanaanza watoto wengi, wimbi kubwa wanaanza watoto wengi shule, lakini wanaokuja kumaliza shule ni wachache. Kwa kuna changamoto kubwa za mimba za utotoni kwenye jamii zetu. Lakini pia jambo lingine tukizungumzia masuala ya kiuchumi, kwa kule kwetu Kasulu, mzalishaji mkubwa kwenye familia ni mama. Mama ndo anazalisha sana, ni mama na watoto. Wanaume wengi wamewachia mzigo wa kina mama kuzalisha chakula cha familia, ila pia na kulea watoto kwa ujumla. Kwa mzigo mkubwa umebaki kwa mama. Kwa kupitia mafunzo haya, mimi kama afisa maendeleo ya jamii nitaenda kuelimisha jamii, ila pia kufanya mazungumzo na kina baba namna gani wao wanaweza wakajihusisha na masuala ya kijamii hasa familia.
Kimsingi mafunzo haya ni ya kutujengea uwezo sisi wataalamu wa maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na wenzetu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi, lakini pia na CBOs, ili tuweze kupata ujuzi mbalimbali na stadi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya usawa wa kijinsia, haki za binadamu, lakini pia tuweze kujua namna ya kuwezesha mafunzo hayo kwa jamii zinazotuzunguka. Sasa umuhimu wa mafunzo haya ni mpana sana, kwa sababu huko tunakotoka tunasimamia jamii ambayo kimsingi inakumbwa na masuala yanayohusiana na kukosekana kwa haki za binadamu. Tunaona hususan jinsi za kike, wakina mama na watoto wa kike wanakosa haki zao za msingi, wanakatisha masomo, wengine hawapati zile haki za kumiliki ardhi na vitu vya namna hiyo. Lakini pia masuala ya usawa wa kijinsia, tunaona huko tunakotoka jamii sehemu kubwa jinsi ya kina mama na watoto wa kike hawapati zile stahiki zao.
Mafunzo hayo yanafanyika mkoani Mwanza ambayo yameanza tarehe 17 Oktoba 2022 na yanatarajia kumalizika tarehe 21 Oktoba 2022. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.